Mapenzi yana changamoto, love is challenges. Yan mapenzi msoto, love is trouble. Unempenda kupenda.
Toka hapa mshenzi mmoja wewe. Wewe sio unafanya dharau wewe. Wajifanya jeuri, si ndio? Sasa nimekurudisha kwenu ujifunze. Na usipojifunza sitaki nikuone nyumbani kwangu. Mbwa wewe. Dereva tondoke.
Mungu nisamehe.
Wewe si jeuri.
Hapana, nisamehe mume wangu. Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Nisamehe. Nisamehe.
Nitakupiga vibao wewe.
Nisamehe mume wangu.
Mapenzi yana changamoto, love is challenges. Yan mapenzi msoto, love is trouble. Unempenda kupendi, changamoto, a challenge. Life. Oh, life.
Kijana, mimi nimekuja hivi unavyoniona, huu mguu ni wa kwako. Ndani ya mtaa wetu huu, wewe ni kijana mmoja mstaarabu na tena mwenye sifa zote. Kuna vijana mimi wameniuzuru.
Hebu subiri kwanza mzee wangu. Hapo sijakuelewa kwanza. Hebu nielezee maana ya kuja kwangu hapa. Maana umekuja asubuhi. Ni jambo gani lilokuleta hapa nyumbani kwangu?
Mimi kama unavyonifahamu mzee Maengo, huwa nikipataga visenti vyangu naendaga kupataga moja baridi moja moto. Sawa sawa. Siku hiyo nimetoka kwenye mambo yangu hayo, narudi mtaani. Wakati narudi nikakutana na hao vijana wawili. Kuna mmoja anapenda sana kuvaa mawani na kuna mwingine huwa anapenda sana kutumia rafidhi ya Kisukuma, sijui ni Msukuma sijui ni Mnyamwezi, kwa sababu sijamkalili vizuri, ila ni vijana wetu hapa hapa mtaani. Wakati nilipoona kwa mbali sikuatilia mashaka, lakini baada ya wao kunipita mimi nyuma yangu, nilikula roba ya hatari. Mwingine akaja akanibidua mtama.
Hao vijana nawajua. Huyo anayevaa maani namjua, na huyo mwingine namjua. Lakini kinachonichanganya zaidi, mbona katika mtaa vijana wanasifika kabisa na tabia nzuri?
Nani nitakwambia
Basi sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa. Nitawatafuta hao vijana. Na kama yoyote alichukua vitu vyako, basi atakurudishia.
tena, kama utakutana nao waambie kabla sijafanya mambo yangu, hivi vitu viwe vimerudi.
Wema.
Kwema brother, vipi?
Nimekuita na mazungumzo na wewe.
Brother. Sawa ndio ongea. Unajua mimi na unajua usione kwamba sisi tumekaa kaa tu ujue tuna yaani mimi na show ujue. Hebu ongea haraka haraka bwana. Mimi na shida bwana. Tuna shida na haraka.
Sawa. Hayo mambo yako kwa muda huu hayanihusu, kwa sababu jambo linalokuitia ni jambo la umuhimu sana. Yule mzee kasema vile vitu mlivyochukua mrudishieni, ukiwa wewe na mwenzako.
Subiri kwanza. Yule mzee mlevi au?
Sikia kwambia jambo moja, yule mzee alilewa macho, hajalewa akili. Tambua wewe na mwenzako haliwajua na majina yenu anayafahamu kama mkijua.
Ah, unanikumbusha mwanangu Swaga ujue blaza. Unajua kuna kipindi tumekimbizwa na polisi hata sijui kaenda wapi. Ah, blaza ongea haraka haraka.
Tambua wewe na mwenzako mzee anafahamu. Na cha ajabu zaidi, alilewa macho, hajalewa akili. Mrudishieni vitu vyake
Alafu mume wangu, nilikukuta na yule mtoto wa mwenye nyumba, ulikuwa unaongea naye nini?
Muda gani?
Si hapo nje hivi, nitoka hapo nje nikaingia ndani nikakuta hapo unaongea.
Una shida gani?
Nimekuuliza tu kwa sababu kile kitoto kimbea.
Sasa si mtoto lazima awe mbea.
Hamna, mimi nimekuambia tu.
Kwa sababu ni mtoto, akiona kitu lazima atakuja ataniambia. Kama ni kitu cha kuchekesha ataniambia kwa sababu ni mtoto. Kwa hiyo vitu vingine ni kawaida. Au kuna shida gani?
Hamna, nakuuliza tu.
Una yako jambo.
Na kweli.
Yaani kale katoto tu kuchanganya eti mbea, sasa si jambo la kawaida.
kabla mambo mengine hajaendelea.
Da. Ni kweli blaza. Unajua inafika. Oa blaza, hebu tuheshimiane ujue. Unajua inafika wakati tuheshimiane kweli ujue. Mimi sio mwizi. Mimi nimemwibia nani? Wewe nichukuliaje kwanza? Afu unajua bwana, unajua muda mwingine sio ngine tunasifia hapa mtaani. Unajua mimi naitwa nani? Mimi ndo Chimbingira. Eh? Afu mwisho wa siku unakuja. Oa blaza, tuheshimiane bwana. Unajua inafika wakati tuheshimiane ujue. Mimi yani sio mwizi unapozani. Mimi sio mwizi bwana.
Kwani jambo gani bana nimeongea kwako? Yule mzee kaongea kwa uchungu. Mimi nimeamua kutafuta kama kijana mwenzangu nikuelekeze. Sema sio mbaya. Kama umeamua hivyo, yule mzee kasema atafanya jambo baya, muje kumshangaa mtaani.
Oa blaza, unanichanganya.
Yaani namuelekeza kwa wema, namuelekeza vizuri kama kijana mwenzangu, anajibu hivyo. Sawa, nitamfikishia yule mzee kama alivyosema.
Mtaani kwetu, vitimbi na fujo hazikauki. Mtaani kunafanya watu wache kwa kuchukiana, huku ndio mtaani kwetu,
Oa vipi sister?
mtaani kwetu, mtaani kwetu,
Mbona sikuelewi wewe?
vitimbi na fujo hazikauki.
Karibu.
Mtaani kunafanya watu waishi kwa kuchukiana, huku ndio mtaani kwetu.
Oe. Hi? Vipi? Oya, vipi wewe sister? Na mabegi tena? Umehamia?
Oya, sikuelewi nini? Oya, afu acha kujisaulisha. Hiyo kujisaulisha mimi ndio sitaki. Nini tatizo?
Mume wangu Mbonde kaniambia kuna mahali tunaenda, nashangaa kanileta nyumbani na mabegi.
Oya, sikiliza. Acha upuuzi wewe.
Niambia sasa, nashangaa kanileta nyumbani, kanibwaga hapa hivi, kaondoka na bajaji.
Acha upuuzi. Hiyo si ulikuwa unajua kabisa kama ni safari na mnatoka. Oh, ina maana kaja hapa kakubwaga, yani ile ngai ngai ile majirani wanakuona afu yeye akatimua.
Ndio, mimi sielewi.
Hivi wewe huyu mumeo unamwambiaga kabisa kwamba unaishi na mtu aina gani? Yaani kakako ni mtu aina gani? Unamwambiaga eh? Au anajisaulisha, anajisahau. Kwa kakubwaga hapo umetia aibu nini afu kakuacha.
Kaniacha ndio.
Sikiliza. Mimi na wewe kwanza hapa hatuwezi kukaa. Chumba kimoja hatuwezi kukaa mimi na wewe. Cha kukusaidia wewe zama ndichi kwa muda mfupi. Mimi nitaenda kuzungumza naye. Ila elewa mimi na wewe hatuwezi kukaa room moja. Mimi na midevu hii na wewe hivi. Sawa? Unatakiwa kurudi kwa mumeo. Kama umekunya umealisha utajua wewe. Rekebisha nyumba yako. Ndoa sio rahisi rahisi.
Nampenda sana mume wangu, nimemkosea. Please kaka, nakuomba ukaniombe msamaha, na imani atakuelewa. Ukienda na mimi hataweza kunielewa, ukienda yeye anaweza kukuelewa kaka. Nakuomba kaka yangu, kaongee naye.
Yaani nyinyi wanawake bwana. Yaani wanawake nyinyi mara nyingi mnakumbukaga shuka wakati kumepambazuka. Ukiwa kwenye ndoa yako umeshindwa kuijenga, umetoka ndo nisamee, naomba niombee msamaha.
Kaka.
Oya, ndoa sio swala la mchezo. Japo kuna wengine wanatamani kuingia kwenye ndoa, kuna wengine wanatamani kutoka. Wewe utarudi kwenye ndoa yako, upambane na ndoa yako. Mimi siwezi kukufuga na umri huu. Naenda kuzungumza naye. Na nikibaini kwamba wewe ndo mpuuzi, ako kamdomo, nitadili nako.
Life, oh, life, life, life.
Nakosa gani mpaka nikufuate?
Wewe njoo.
Oya, sikiza. Yaani unavyoniita wewe njoo, yani utafikiri mimi mwizi au jambazi. Mimi ni raia mwema mzee. Wewe sema mimi nakosa gani?
Wewe ukitaka kujua kosa lako inabidi uje kwanza.
Kwa hiyo mimi kuna lazima mimi kukufuata? Wewe kaa vipi njoo?
Kwa hiyo mimi nije.
Njoo.
Mimi nije au sio?
Njoo basi.